Yehova Shalomu, Mungu wetu wa amani, tunakushukuru kwa ajili ya siku nzuri tena njema ambayo Bwana umeifanya kwa utukufu wako. Tunakushukuru Mungu wa neema yote uliyetujalia neema ya nafasi nzuri katika siku nzuri ya Jumatatu ya leo, kuona mwanzo mzuri wa wiki hii. Baba yetu, tunakushukuru kwa neema hii ya kipekee sana. Tunakushukuru kwa mkono wako wenye nguvu uliotufadhili usiku mzima, na kwa pendo lako imekupendeza Jumatatu ya leo tena kutupa pumzi yako ya uhai. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, kanisa na liseme sasa. Baba yetu, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo nguvu zako zimetujalia mapumziko mazuri usiku mzima. Nguvu zako zimetujalia wokovu wako Jumatatu ya leo, na tuko tayari tena kwenda kulitumikia kusudi lako Baba katika siku njema ya Jumatatu ya leo, lakini pia katika wiki hii nzima Baba, tuko tayari kwenda kulitumikia kusudi lako. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru mno. Uhimidiwe Bwana wa mabwana, uhimidiwe Mungu wa miungu, wewe unayetuwazia mawazo yaliyo mema. Asante kwa ajili ya siku nzuri hii, asante kwa ajili ya wakati huu. Tunatamani kusikia neno lako, na neno lako Baba li hai, neno lako lina nguvu, neno lako Mungu ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Hivyo Mungu, ninalitia jina lako, ukatusemeshe tena, ukatusemeshe Mungu wetu, ukatusemeshe Bwana kwa neno lako, ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Nena nasi watoto wako, tuko tayari kusikia tena katika siku nzuri ya Jumatatu ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza ninamshukuru Mungu kutupa siku nzuri ya Jumatatu ya leo. Ninakuombea neema ya Mungu ukafanikiwe katika kila jambo ambalo unaenda kulitenda katika mkono wako. Mkono wako wa kuume na mkono wa Mungu Baba ukakupe kushinda kila hatua ambayo unaenda kupiga katika siku nzuri ya Jumatatu ya leo na wiki hii nzima. Ninatamka mafanikio juu yako katika kila hatua njema ambayo unaenda kupitia katika siku njema ya leo. Nina ujumbe wa kinabii kusema nawe kwa habari ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Leo Jumatatu kuu, tuna kila sababu ya kuendelea kuzungumza kwa habari ya Pasaka. Waebrania 1 mstari wa kwanza na wa pili anasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Mpendwa mwana Mungu, Mungu huyu ambaye tangu kuumbwa kwa ulimwengu amekuwa nasi kwa njia mbalimbali, amekuwa akisema na sisi na kwa namna nyingi, bado sauti yake iko na mamlaka yale yale vizazi na vizazi. Na Jumatatu leo ya Pasaka, niseme hiki ambacho kwa sehemu kubwa Mungu amekuwa akisema nasi kwa namna mbalimbali kuhusu damu ya mwana kondoo Yesu Kristo na mwili wake ambao aliutoa kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Vitu hivi viwili ndio msingi wa imani yetu ndani ya Kristo. Hakuna namna tunaweza zungumzia kuhusu maisha ya wokovu nje ya damu ya Yesu Kristo na mwili wake aliotoa. Hakuna namna tunaweza tukaeleza. Imani yetu imejengwa kwenye msingi wa vitu hivyo viwili. Ndio maana hata siku ile ya mwisho alivyofanya ile karamu, akawaambia wanafunzi wake, twaeni mkate huu mle, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili ya ulimwengu. Akakibeba pia kikombe kile cha divai, akakibariki, akamwambia, kunyweni nyote, hii ndio damu yangu ya agano jipya inayotolewa kwa ajili ya ondoleo la dhambi za ulimwengu. Na kwa namna ya kipekee nimekuja kujifunza kwa kweli, tunapokubali kuwa wanafunzi wa Yesu, kumbe kuna mengi hatuyajui na tunahitaji kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari kujifunza siku kwa siku. Ni bahati mbaya tu tumekuwa na ujuaji wa namna moja au nyingine, kufikiri kwamba tunajua, lakini ndugu, hatujui. Tunahitaji kujifunza na kujifunza na kujifunza na kujifunza.
Kwa hiyo nitazungumza kidogo kwa sehemu kile ambacho Bwana amekuwa akinifundisha pia kwa habari ya damu, kama ambavyo tumekuwa tukijifunza kwa mfululizo wa karibu wiki sasa tulipokuwa tukitafakari kwa habari ya Pasaka, na nitajifunza kidogo kwa undani kidogo ili tuweze kuona namna ambavyo damu imekuwa ikitenda kazi tangu nyakati na nyakati. Waebrania 9 mstari wa 7, nitaruka nitaenda mstari wa 18 na mpaka 24. Nasema, lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu. Yaani anasema lile agano la kwanza halikuanza pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, aliitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ndiyo damu ya agano mliloamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka tujifunze vitu hivi kwa sehemu. Sijui kama itanichukua siku ngapi, lakini kwa siku chache nataka nizungumze kidogo kwa habari ya damu. Kwenye Agano la Kale, kwenye malango ya bustani ya Edeni, damu ilimwagika. Nadhani sitazungumza lolote kuhusu siri hii ambayo Mungu ameificha kuhusu damu iliyomwagika pale duniani, amini pale kwenye bustani ya Edeni alipoua mnyama kuwastiri Adam na Eva. Lakini kwenye Mwanzo 3:20 anasema Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Mavazi ya ngozi, ngozi waliovikwa Adam na Eva inadhihirisha kwamba kuna mnyama alikufa, damu yake ikamwagika, na ngozi ile wakavikwa Adam na Eva. Kuna siri ambayo Bwana hajaiweka wazi hapa, lakini mfano maandiko hayajasema huyo mnyama alitokea wapi hadi ikapatikana ngozi kwa ajili ya Adam. Lakini huu ni unabii kwamba ni unabii kwa habari ya Yesu Kristo ambaye alitolewa kwa ajili ya kutustiri. Mnyama huyu alichinjwa ili kuwastiri Adam na Eva. Mnyama huyu alitolewa akachinjwa, uhai wake ukaondolewa kwa ajili ya Adam na Eva kuweza kuvikwa, kusitiriwa utupu wao. Ndivyo ambavyo pia na sisi watoto wa Mungu, Yesu Kristo alitolewa akachinjwa, sisi tukaweza kustiriwa uovu wetu, makosa yetu na dhambi zetu. Lakini nitakueleza damu kwenye Agano la Kale jinsi ambavyo ilitenda, na ilikuwa ni ishara ya unabii kwa ajili ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Nataka ujifunze nami jambo hili kwamba katika Biblia kila kitu kinachoeleza, haijalishi ni agano gani, linamueleza Yesu Kristo. Unaona hapa mwanzo kabisa anaanza kuzungumza kwa lugha ya kinabii Yesu Kristo. Abeli, tumwangalie mtu mmoja anaitwa Abeli, au tumezoea kwenye Biblia zetu za Kingazija Habili. Kuhusu sadaka ya Habili, hili liko wazi. Kwenye Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 anasema Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake. Sasa unaweza ukaona tukio hili linaonyesha tukio la kwanza katika maandiko la kumwabudu Mungu linalohusisha umwagaji damu. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anaandika tukio hili la Habili katika Waebrania 11 mstari wa 4, anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudiza sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Mpendwa mwana wa Mungu, Habili alimtolea Mungu kwa imani dhabihu ambayo ilimpendeza Mungu, hata ameingizwa kwenye sehemu ya kumbukumbu ya mashujaa wa kiimani. Kuna ufunuo na ushuhuda wa kipekee hapa unaoonyesha kwamba hatuwezi kumpendeza Mungu, hatuwezi kumwendea Mungu, hatuna ushirika naye kwa imani, hakuna kumfurahia Mungu bila kuwa na damu. Ndio maana mwandishi huyu wa kitabu cha Waebrania Akasema kwa sababu ya damu tunaweza tukaingia katika kiti cha enzi. Nataka nirudie jambo hili mpendwa mwana wa Mungu. Hatuwezi kumpendeza Mungu bila damu ya Yesu. Hatuwezi kumwendea Mungu bila damu ya Yesu. Hatuwezi kuwa na ushirika na Mungu bila damu ya Yesu. Hatuwezi kumfurahia huyu Mungu bila damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio inayotupa sisi kuwa na ushirika naye. Damu ya Yesu ndio inayoweza kutupa sisi kumwendea Mungu. Ndio maana akasema tu kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari ule wa 16, anasema jambo hili huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania katika sura ile ya 4 mstari ule wa 16 anasema, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Lakini swali linabaki, tunakikaribieje kiti cha neema kwa ujasiri ili tuweze kupata neema? Sio kitu rahisi. Tunawezaje tukakikaribia kiti cha neema? Kwa lugha ya haraka haraka hatuwezi. Lakini mwandishi huyu huyu wa kitabu cha Waebrania anafunua siri ya namna ambavyo tunaweza tukakikaribia kiti cha rehema. Anazungumza kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari ule wa 19 na 20, anasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Unaweza sasa ukaona kwamba damu ya Yesu ndiyo inayotupa ujasiri wa kwenda mbele ya kiti cha enzi. Damu ya Yesu pekee ndiyo inaweza ikatufanya sisi twende mbele za Mungu Baba. Anasema ndiyo damu ya Yesu inayotupa sisi ujasiri wa kupaingia patakatifu, njia ile aliyotuanzishia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Kwamba Yesu alivyotoa mwili wake imetufanya sisi kupata access, kupata kibali cha kuingia patakatifu pa patakatifu. Hapo ndipo tunapoweza kwenda kupeleka mambo yetu. Hapo ndipo ambapo tunaweza tukapeleka mambo yetu. Kwa hiyo unaona kwamba Habili alipokuwa anatoa hii dhabihu iliyo bora kuliko ndugu yake Kaini, alikuwa anafanya tendo la kinabii kwamba iko damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, dhabihu iliyo bora kuliko ya Habili. Mwandishi huyo wa Waebrania anasema hivyo hivyo kwamba damu ya Yesu inanena bora kuliko ya Habili. Sadaka ya damu ya Yesu ambayo aliitoa, anasema inanena mema kuliko sadaka ya Habili. Sadaka ya Habili ilikuwa ni bora kuliko ya Kaini, ikampa kibali mbele za Mungu. Mungu akaitakabari sadaka hii na Mungu akamtakabari mtumishi wake. Lakini anasema mwandishi wa kitabu cha Waebrania, sadaka ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ni sadaka iliyo bora kuliko sadaka ya Habili. Kwa hiyo sadaka hii ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ndiyo ambayo sisi inatupa neema ya kumpendezea Mungu, ndio inayotupa neema ya kuweza kumwendea Mungu, ndio inayotupa neema ya kuwa na ushirika na Mungu, ndio inayotupa neema ya kumfurahia huyu Mungu aliye hai. Nataka tumwangalie Nuhu. Katika nyakati za maisha za Nuhu, dunia ilibidi kubatizwa upya kwa maji. Wale rafiki zangu ambao ni mafundamentalisti wa ubatizo, nataka ujifunze kwa habari ya ubatizo. Kuna aina mbalimbali za mabatizo ambazo ulimwengu umepitia. Nadhani leo kwenye nyakati zetu kuna arguments nyingi sana kwa habari ya mabatizo, hasa ubatizo wa maji. Leo tunabishana sana kwa habari ya ubatizo, lakini wengi wetu hatufahamu historia ya ubatizo. Sasa Biblia, katika nyakati za maisha Nuhu, dunia ilibidi kubatizwa upya kwa maji. Petro ya kwanza sura ile ya 3 mstari wa 18 mpaka wa 22 anasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu 8 waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Naye huyupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikiisha kutishwa chini yake. Mpendwa mwana wa Mungu, ninachotaka kusema ni nini?
Nyakati za maisha ya Nuhu, dunia ilibidi kubatizwa upya kwa maji. Ikazaliwa dunia mpya. Mungu aliporefresh ulimwengu katika nyakati za Nuhu na kubakisha kizazi kinachomwamini cha Nuhu na wanawe. Baada ya kukaa ndani ya safina kwa takriban mwaka mzima, Nuhu alivyotoka alimtolea Mungu sadaka ya kuteketezwa. Damu ya wanyama ilimwagika kwa mara nyingine. Damu ilimwagika. Ilibidi damu imwagike kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Nuhu alivyomtolea Mungu sadaka ya kuteketezwa, damu ya wanyama kadhaa ilimwagika kwa mara nyingine. Kama ilivyokuwa kwa Habili, hapa pia Nuhu kwa imani sadaka yake ikakubaliwa na Mungu. Kwa mara nyingine Mungu akaweka msingi wa dunia katika nyakati hizi, ikiwekwa kwa msingi wa sadaka ya damu iliyomwagika. Kitabu cha Mwanzo kinazungumza jambo hili. Usizungumze vitu ambavyo havipo kwenye maandiko. Biblia inazungumza kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8 kuanzia mstari ule wa 10, anasema basi Nuhu akatoka, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa wanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusini, mchana na usiku havitakoma. Mpendwa mwana wa Mungu, tunaona kwa mara nyingine damu inamwagika. Kwa mara nyingine Mungu akaweka msingi wa dunia katika nyakati hizi, ikiwekwa kwa msingi wa sadaka ya damu iliyomwagika. Tumwangalie mtumishi wa Mungu anaitwa Abraham. Kwa wito wa kimbingu ambao Abrahamu aliitwa kumtumikia Mungu, na uzao wa Isaka ambao ulikuwa kwa mkono wa Mungu, Mungu alijitengenezea taifa la watu watakaomtumikia wenye imani naye. Uelewe jambo hili, wewe mwenye imani unamtumikia Mungu. Wewe mwenye imani ni taifa la watu wa Mungu wanaomtumikia Mungu hapa duniani. Lakini jambo hili lilifanyika na kukamilishwa kwa msingi wa kumwagika kwa damu. Mungu ameingia kwenye agano na mahusiano na Ibrahimu, na imani ya Ibrahimu ilijaribiwa ipasavyo, na Ibrahimu alishinda. Ilihesabiwa kwake kwa kitendo cha kumwamini Mungu, alihesabiwa haki. Lakini Ibrahimu alipaswa kujifunza kuwa mwanaye Isaka, mwana wa ahadi, alipaswa kukabidhiwa kwa Mungu kupitia kifo. Isaka alipaswa kufa. Hili lilikuwa ni jambo la ajabu sana kiukweli. Mara kadhaa nimesema moja wa watumishi wa Mungu waliojaribiwa kiimani, Ibrahimu ni mmoja wapo. Na nadhani ndugu unayesikiliza neno hili, hebu jaribu kuvaa viatu vya Ibrahimu na Sara, kwamba katika uzee mnapata mtoto, alafu mtoto huyo anapaswa kutolewa sadaka. Nadhani unaweza ukakubaliana na mimi kwamba lilikuwa ni jaribu gumu kidogo. Lakini kuna kitu Mungu alitaka kumfundisha Ibrahimu na alitaka kutufundisha sisi kama kanisa, hasa kanisa la nyakati za siku za mwisho, kanisa ambalo limekuwa legelege sana, halitaki kupitia kwenye majaribu, likipitia kwenye majaribu tu kidogo linaanza kulia. Mungu alikuwa akitoa ufunuo wa kimbingu kwamba ni kupitia kifo uzima ungewezekana kuwekwa wakfu kwa Mungu. Sikiliza ndugu, maisha yetu tunapaswa kuyaweka wakfu mbele za Mungu. Unajua hatupaswi kuogopa kifo, eh? Tunapaswa kuweka maisha yetu, uhai wetu kuwa wakfu mbele za Mungu. Lakini isingewezekana Isaka afe na kufufuka kutoka kwa wafu, isingewezekana. Lakini angalia kilichotokea.
Badala ya Isaka kufa, alitolewa kondoo badala yake. Kondoo huyu hata hakujulikana alitokea wapi. Siri ile ile Mungu aliyoificha kwenye bustani ya Edeni. Yule mnyama akachinjwa, ngozi yake wakastiliwa Adamu na Eva. Siri ile ile inaonekana pia hapa kwa Isaka. Mwana-kondoo anatolewa kufa badala ya Isaka. Damu inamwagika kwenye mlima Moria kwa ajili ya Isaka. Huyu mwana-kondoo hajulikani alitokea wapi, haijulikani. Akawekwa wakfu kwa Mungu kama mwana wa ahadi, huyu Isaka. Kupitia damu iliyomwagika kwenye mlima huu Moria, Isaka na kizazi chake chote kilichofuata baada yake waliishi mbele za Mungu kwa damu. Hili lilikuwa somo kubwa sana kwa ajili yetu wana wa ahadi ya Agano Jipya. Badala ya Isaka kufa, mwana-kondoo wa Mungu alijitokeza akafa badala yake. Damu ikamwagika kuweka agano la milele, kumkabidhi Isaka kwa Mungu. Baada ya miaka zaidi ya 400, Isaka alikuwa Misri kupitia mwana wake Yakobo na uzao wake. Yakobo ama Israeli anatambuliwa kama mzaliwa wa kwanza wa Mungu katika mataifa duniani. Ili kutoka kwenye utumwa wa Misri, tunaona tena bila kumwaga damu Israeli asingetoka Misri. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, ile damu ilichokikamilisha kwenye mlima Moria kwa mtu mmoja Isaka, baba wa taifa la Israeli, sasa ilibidi kukamilisha kwa watu wengi taifa la Israeli. Kwa unyunyizo wa damu kwenye vizingiti vya milango ya nyumba za wana wa Israeli, kwa kutumia damu ya mwana kondoo wa Pasaka kwenye Kutoka sura ya 12:23 na 20 anasema, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi, nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Mpendwa mwana wa Mungu, damu ilihitajika kulikomboa taifa hili. Damu ilihitajika. Maisha yaliwezekana kwa mara nyingine kwa wana wa Israeli kupitia damu ambayo ilimwagika kwa ajili yao. Siku 50 baada ya tukio hili, wakati Israeli amefika katika mlima wa Sinai, Mungu anawapa sheria kama msingi wa agano lake kwao. Agano hili lilipaswa kusimikwa kwao, lakini kupitia damu. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema hivi kwenye Waebrania 9:7 anasema, lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoe kwa ajili yake nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Bila damu kuhani mkuu asingeweza kupeleka maombi kwa ajili yake wala kwa ajili ya watu wake. Ndio maana unaona hata sisi nasema kwa maombi tunaweza kupitia kwa damu Yesu tukaingia mbele ya kiti cha enzi kumwambia Baba mambo yetu. Tena anasema walipoenda damu ilinyunyizwa na kukawa na maungamo, wakisema hii ni damu ya agano mliloamuliwa na Mungu. Ilikuwa ni kupitia damu hii ndipo agano liliweka msingi na kuwa na nguvu. Ni kupitia damu, ni kupitia damu Mungu na mwanadamu wanaletwa pamoja kwenye agano la ushirika. Kivuli kilichoonyesha kwenye malango ya Eden, kile kilichoonyeshwa kwenye mlima Ararati, kivuli kilichoonyeshwa kwenye mlima Moria, kivuli kilichoonyeshwa kwenye nchi ya Misri kwa yule mwana kondoo wa Pasaka aliyechinjwa na kila familia, sasa kinakuja kuthibitishwa kwenye agano jipya na Bwana wetu Yesu Kristo. Bila kumwaga damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, hakuna mwanadamu mwenye dhambi angeweza kuingia mbele za Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye angeweza kumuona Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye angeweza kupata kibali mbele za Mungu. Ni kupitia damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ulimwengu umeletwa kwenye agano la milele, agano lililo bora, agano jipya, kuwa na ushirika na Mungu. Kupitia damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, sisi tuna ushirika tena kwa upya. Sisi tuna ushirika na Baba yetu wa mbinguni. Anasema tulikuwa chukizo kwake, lakini kwa damu ya mwana kondoo sasa tumepata kibali na tunaweza kumfurahia Mungu. Pendwa Bwana wa Mungu, Pasaka hii ya mwaka 2023 tunapo imalizia, ninatamani sana wewe ambaye hujawahi kumpokea Yesu, unatamani kuwa na ushirika na Yesu. Leo tunaweza tukafanya maungamo pamoja nawe ukaweze kuwa na ushirika na Bwana Yesu. Kama uko tayari, hebu ungama maungamo haya pamoja na msema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu.
Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kukutumikia wewe katika majira haya, katika jina la Yesu, amen. Hongera kwa maungamo hayo, na yamkini kabisa inawezekana wewe hata kanisani ulishaacha kwenda au hata hujawahi kukanyaga kanisani, lakini kwa maungamo haya unasema uko tayari kumtumikia Mungu. Sasa tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe. Nenda kwa kiongozi wa kanisa, mwambie nimeokoka, ninataka nimtumikie Mungu pamoja nanyi, aweze kukukaribisha, muweze kumtumikia Mungu. Biblia inasema wala tusiache kukutanika kama ilivyo desturi ya watu wengine, ili tuendelee kumtumikia Mungu kwa kadiri tunavyoona siku ile ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo imekaribia. Kwa hiyo hebu jiungamanisha na watumishi wa Mungu walioko karibu na kanisa ambalo liko karibu na wewe, mumtumikie Mungu. Lakini ninataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako, na ninataka niombe kwa ajili ya mtu mmoja yamkini anataka kuponywa kwenye udhaifu, ugonjwa na fadhaa yoyote ile. Weka mkono kifuani. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameokoka. Ninamuinua mikononi mwako Baba wa rehema. Ninaomba neema kwa ajili ya mtoto wako kupiga hatua tena. Huyu ni mtoto wako, ni askari pamoja nami, e Bwana. Ninaomba umtie nguvu, ninaomba umsaidie, ninaomba umuongoze, ninaomba umwezeshe kuendelea kupiga hatua katika kukutumikia wewe. Baba, ninaomba neema yako ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu, ninaomba nguvu yako isimpungukie mtoto wako huyu. Wewe ukamwezeshe kupiga hatua katika kulitumikia kusudi lako jema. Baba, ninakushukuru pia hata kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ni dhaifu, ni mgonjwa. Baba, kwa kupigwa kwako mwana kondoo sisi tumeponywa. Na mimi ninamwombea mjoli wako, mkono wako uponyaji ukawe juu yake. Kamponye Mungu na kumsaidia katika jina la Yesu. Nguvu yako ya uponyaji ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ikamponya na kumweka huru katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa kweli mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Ninakutakia siku nzuri ya Jumatatu ya leo na wiki njema. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru 0758 443873. Mungu aliye hai